With the Grand Coalition government dogged by graft scandals on maize and oil, the fight against graft in a government that confessed reforms before the 2007 elections is rapidly waning. When Parliament sits this Wednesday, Ikolomani MP Boni Khalwale will be a sitting target.
Ukiwa wewe ni mbunge uko katika kamati yoyote, hasa ukiwa mwenyekiti wa kamati yote ya bunge, sheria za bunge hazikuruhusu kuzurura na maneno na uvumi na madai ambayo hajazungumziwa na kamati yako. Na hayo ndiyo mambo Mheshimiwa Khalwale amekuwa anafanya, na sisi tunamuonya kabisa, kwa sababu ile kiboko ilimtandika Kimunya pia inaweza kumtandika Khalwale.
Last Thursday, Central Kenya MPs and Rift Valley MPs formed an alliance of dubious informing principles. When Finance Committee Chairman Chris Okemo presented a report on the Grand Regency sale for adoption by the House, Rift Valley MPs had agreed to work with Central Kenya MPs to throw out the report, which they did. Politicians from both sides have tried to explain it with shallow arguments since. It was an alliance informed by ethnic interests, a seemingly unholy alliance.
Kura ambayo tulipiga juzi, kulingana na vile jinsi sisi tumeona, tulifanya tukiijua. Mtu asifikiria ya kwamba tumefanya kura ati kwa sababu nilisikia kitu ati unholy union. Unholy union kitu gani?
We had reason na tuliamini kwamba ile maneno ama vile tulifanya bunge na ile report, sisi ni viongozi and we must be fair na lazima tuwe reasonable. Kwa hivyo wakati tunaenda tunatoa mswada ambayo inapiga Kimunya, tulifanya makosa ama hatukukosa? Tulikosea.
Could it be that Rift Valley MPs were protecting Kimunya, who had faced a unanimous censure motion last year, in anticipation of an onslaught against one of their own in regard to the maize scandal? Indeed, Khalwale got a taste of the full force of this alliance when some members of his PAC denounced him in parliament. The actions of Central Kenya MPs and Rift Valley MPs in quickly forming an alliance illustrate the difficulty in the anti-graft fight, which is faced with rapidly developing ethnic dimensions, as has always been the case.
Sisi tutasimama imara, tutasimama imara na wajumbe wetu, tutasimama imara na Waziri Kimunya.
Ile kitu ambayo tulikuwa tunataka Khalwale afanya, tuliambia yeye aende polepole. Tunataka evidence, concrete evidence. Tuliambia nyamaza kabisa. Sisi tukiwa na Francis huyu anakaa hapo na Dr. Kwane tukaambia anyamaze na asiongee.
The new alliance is largely about convenience. It may back a move to rescind the censure motion against Kimunya, which is required for him to work, and may also block any moves against the Agriculture Ministry. However, Central and Rift Valley MPs have problems amongst themselves, especially as regards the Triton scandal that has the Energy Ministry under scrutiny.
Watu wamewacha sakata ya mafuta ya bilioni 7.6 ambaye mtu alichukua 7.6 billion kutoka kwa bank na hakuleta mafuta mpaka hatukwenda Christmas sawa sawa. Na watu wakawacha hiyo, sasa wakaleta mambo ya mahindi.
It is becoming increasingly apparent that the 10th Parliament is lacking in what it takes to fight graft in the country, and this latest show of divisions along ethnic lines on an issue such as graft is just but the latest feather in a cap full of such disappointments in an august house that seemingly lacks in principle. Muraya Kariuki, KTN Prime.